Leo tumepokea ugeni kutoka kwa majirani zetu, ndugu zetu, lakini wafanyabiashara wenzetu na wenzetu katika uchumi kutoka Komoro. Hawa ni chama cha wafanyabiashara kilichoko Komoro. Wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya ziara ya kibiashara, lakini pia ya kuweka mazingira sawa ya kuweza kufanya biashara kirahisi zaidi kati ya Komoro na Tanzania. Hii ni hatua mojawapo katika hatua zinazochukuliwa na serikali yetu, hasa Mheshimiwa Rais na viongozi wasaidizi wake, kuimarisha diplomasia ya uchumi. Katika kuimarisha hii, tunakazania zaidi kuweka mazingira ya biashara na uwekezaji mazuri zaidi, ili biashara kati ya nchi hizi mbili au nchi na nchi ziweze kuwa rahisi zaidi na kuweza kukua kwa kiwango kikubwa. Wamekuja hapa wenzetu, wamekuja kuangalia ushirikiano wao ulivyo na chama cha wafanyabiashara wa Tanzania TCCIA, lakini pia na serikali inavyoweza kuwasaidia kurahisisha mazingira ya biashara pamoja na uwekezaji. Wako hapa, watakuwepo kwa siku kadhaa, wana ziara hapa Dar es Salaam, wataenda Morogoro ambako ni sehemu mojawapo ya uzalishaji na kusupply vitu kwao, wataenda Mtwara na bado watahudhuria kwenye makongamano yetu mengine ikiwemo maonesho yetu ya Sabasaba yanayoanza hivi karibuni tarehe 28 mwezi huu wa 6. Kwa hiyo tumefurahi sana kupokea ugeni huu, lakini pia tuna mategemeo makubwa kwamba sasa kumbe biashara yetu itaingia kwenye ngazi zaidi au uwekezaji wetu utaingia kwenye ngazi zaidi kati ya nchi zetu hizi mbili, Tanzania na Komoro. Tunawakaribisha sana, na pia Watanzania mjue kwamba basi hizi fursa zinazidi kufunguliwa na nafasi ya wafanyabiashara kukutana uso kwa uso kama walivyokuja hivi ipo kubwa zaidi, na Watanzania wako tayari kwenda Komoro na Wakomoro kuja hapa ili kuimarisha mahusiano yao ya kibiashara na ya kiuchumi.
Mimi naitwa Alfan Sheikh Saleh, ni mwambata wa balozi wa Tanzania kule Moroni, Komoro. Nimekuja na ujumbe wa wafanyabiashara kama 20 kutoka Komoro, wakiwa na viongozi wa jumuiya zao kule Komoro. Lengo la kuja hapa Tanzania ni kuja kukuza uhusiano wa kibiashara baina ya nchi mbili. Kama mnavyofahamu kwamba wafanyabiashara wengi wa Komoro wamekuwa wakija Tanzania kuchukua bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za chakula, wanyama hai, pamoja na bidhaa nyingine mbalimbali hususan za ujenzi, vifaa vya ujenzi. Na Watanzania pia wamekuwa wakienda Komoro kupeleka bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tumewaleta hapa, wamepata fursa ya kukutana na mamlaka mbalimbali za serikali hapa nchini Tanzania, ikiwepo Mamlaka ya Uwekezaji Tanzania, TAFA, EPZA pamoja na mamlaka nyingine kwa ajili ya kujadiliana kwa pamoja kuona namna gani ya biashara hii inaweza kukuzwa baina ya nchi mbili. Baada ya kumaliza hii ziara hapa Dar es Salaam, wataelekea Morogoro ambako wafanyabiashara wengi wa Komoro wanachukua bidhaa mbalimbali kule Morogoro kwenda Komoro, lakini pia wataelekea Mtwara ambako ni eneo muhimu. Mtwara ni eneo la jirani kabisa na Komoro. Wa Komoro wengi wafanyabiashara wanaopeleka bidhaa Komoro wanaitumia bandari ya Mtwara kupeleka bidhaa Komoro. Lakini pia kule Mtwara kuna kiwanda cha Dangote ambacho kinazalisha saruji na kuna wafanyabiashara wa Komoro wanachukua bidhaa pale kupeleka Komoro. Kwa hiyo tunaamini baada ya ziara hii changamoto nyingi ambazo zinakabili biashara baina ya hizi nchi mbili zitapunguzwa na baadaye mbele ya safari kuziondoa kabisa.
Jina langu naitwa Swala Saidi Swala, ni makamu wa rais wa Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Kilimo Tanzania, na nipo kwenye sekta ya kilimo.
Awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kwanza kushukuru balozi wetu kule kwenye visiwa vya Komoro kwa kweli kwa kutukubalia ombi letu la kuona kwamba tunapata nafasi ya kukaa au kukutana na kushirikiana pamoja na wafanyabiashara wa visiwa vya Komoro. Kumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu pamoja wa kibiashara kati ya visiwa hivi vya Komoro pamoja na huku Tanzania. Na sisi kama TCCIA tumechukua jitihada kubwa ya kuona kwamba hawa wafanyabiashara wanaungana, wanaunganika, wanawasiliana na wanafanya biashara kwa pamoja kwa maslahi ya nchi hizi mbili. Tumepokea ugeni huu ulivyowasili hapa nchini jana, na kwa upande wetu TCCIA tuliona kwamba ni muhimu miongoni mwa mambo ambayo wanapaswa kuyafanya wakati wakiwa hapa ni kuwakutanisha na taasisi na mamlaka mbalimbali ambazo zenyewe zinatoa huduma katika kurahisisha ufanyaji biashara kati ya Tanzania na wafanyabiashara wa nchi nyingine za nje. Kwa hiyo walipata nafasi ujumbe huu ambao na wafanyabiashara karibu 20 wakiwa na viongozi wao wa chemba ya kule Komoro kuweza kukaa na kujadiliana pamoja na taasisi zingine za serikali ikiwemo kituo cha uwekezaji TIC, lakini pia mamlaka ya biashara TanTrade pamoja na EPZ, lakini pia na shirika ambalo linahudumia masuala ya usafirishaji wa shehena ndani na nje ya nchi ambayo ni TAFA. Hapa kwa pamoja tumekuwa na majadiliano ya kina na wafanyabiashara wamepata nafasi ya kuelewa shughuli zinazofanywa na taasisi hizi, lakini pia wameeleza changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine inakwamisha ufanyaji biashara baina ya nchi hizi mbili. Tumeweka mkakati wa pamoja ya kuona namna ambavyo tutaendelea kushughulikia zile changamoto ambazo zimeibuliwa wakati wa mazungumzo haya. Tuna imani vikao hivi vitaendelea, na nimeona dalili nzuri kwa hawa wafanyabiashara waliokuja hapa kutoka Komoro kwa yale ambayo yamejitokeza katika majadiliano ya pamoja tuliyoyafanya leo, kwamba wanahitaji kuelewa mambo mengine zaidi, lakini pia kuwa tayari kukaa pamoja na kuwa na mazungumzo na wafanyabiashara wenzao wa hapa, lakini pia kushirikiana na taasisi zetu za umma, lakini na taasisi zingine ambazo zinashughulikia katika kurahisisha ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo watakuwa hapa kwa takriban wiki moja na nusu hivi wakifanya ziara yao hapa jijini Dar es Salaam kwa kutembelea maeneo mbalimbali ili waweze kujifunza zaidi, lakini pia kukutana na wafanyabiashara wengine.
So first of all, we have to thank to Mr. Ambassador in Comoros to help us strongly to make this trip very successful. And this we have come here because of meeting that we organized with the business people in Moheli. They have seen that there is a very big opportunity to come in Tanzania and have a dialogue and talk with the Chamber of Commerce in Dar es Salaam. So the embassy of Tanzania in Comoros has worked out on this issue many, many times, many days. And finally, we are now in Tanzania. And another things we have to also focus on the Chamber of Commerce in Tanzania, in Dar es Salaam, particularly in Dar es Salaam. Since yesterday, they were with us. Today we are here, organized meeting. They pick up in the airport. Nobody has complained about the delay, whatever it is. But we came on time, and they had a passion to wait for us for quite long in the airport. And they dropped us in the hotels. Now we are together, and we had the meeting today, and the meeting was very, very fruitful because many points have been highlighted that doubted many business people in Moheli. Now they understand that now the opportunity is on the way to between Tanzania and Comoros people, businessmen.